Shirikisho la waajiri nchini FKE limekuwa la hivi punde kushinikiza kuwepo mwafaka wa haraka wa kumaliza mgomo wa madaktari ambao umeendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Akizungumza jijini Mombasa, mkurugenzi mtendaji wa FKE Jacqueline Mugo amesema kwamba hatua ya pande zote mbili kuwa na misimamo mikali inaendelea kuwaathiri Wakenya ambao hawana uwezo wa kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi.
Let me say one thing, because we will just be your servants, we will just work together.
We are very concerned by the protracted nature of this strike and the fact that the parties have taken very entrenched positions, forgetting that there is immense pain and suffering that is being posed on Kenyans. So we appeal to all stakeholders, all parties, to embrace meaningful dialogue and to consider the plight of the Kenyans who cannot find treatment in hospitals when they go.
Leo tumekuwa na kikao kinacho cha AGM ya Federation of Kenya Employers hapa Pwani, na tumeangazia mambo mengi ambayo yanaathiri biashara, licha ya kwamba pia tumekuwa na uchaguzi ambao umeweza kubadilisha uongozi kutoka kwangu kama rais wa eneo hili, na sasa tuna Daktari Kisa ambaye atakuwa rais katika eneo hili wa masuala ambayo yanawakilisha waajiri katika eneo hili la Pwani.
Naam, na kwingineko wanasayansi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni wamekongamana.